Hii si hadithi ya kawaida ya ndoa. Katika jiji la Tanga, mwanaume mmoja anarejea nyumbani mapema bila taarifa na anakuta mama yake mlangoni akitetemeka kwa baridi, amefukuzwa kwa sababu tu alikula wali bila ruhusa. Kile kilichoanza kama jioni ya kawaida kinageuka kuwa mlipuko wa ukweli, usaliti na uamuzi mgumu wa moyo. Je, utamchagua mke wako au mama yako aliyekulisha wakati dunia ilikukataa? Karibu kwenye hadithi ya maumivu, msamaha na upendo wa kweli, hadithi ambayo itakugusa mpaka rohoni. Upepo ulivuma jioni hiyo, ukizungusha vumbi na majani makavu kwenye barabara iliyokuwa tupu, huku Aivan akiegesha gari lake kwenye uwanja wa nyumba. Ndege yake ya kurudi ilikuwa imeharakishwa ghafla baada ya kikao cha wawekezaji kufutwa, na aliamua kutomwambia mtu yeyote. Alikuwa na matumaini ya kumshangaza Jeni na labda kutumia jioni tulivu wa kila chakula cha pamoja nyumbani. Lakini aliposhuka kwenye gari, jambo la ajabu lilimvutia macho. Kiumbe mmoja alijikunja akitetemeka, akiwa amejifunika kwa shuka lake vizuri sana juu ya mwili wake dhaifu. Alikuwa ameketi kwenye ngazi za zege mbele ya mlango wa kuingilia. Moyo wa Aivan ulisimama kwa hofu. "Mama," aliita akiwa hana uhakika kama macho yake yalikuwa yanamdanganya. Yule kiumbe alishtuka kwa udhaifu, kisha akainua kichwa chake. Bila shaka alikuwa ni mama yake, uso wake mweupe, midomo ikitetemeka na sauti yake ilikuwa dhaifu sana. "Aivan, mwanangu," alisema kwa sauti ya hewa. Alikimbilia kwake, akavua koti lake na kumfunika mabega yake yaliyokuwa yameinama kwa baridi. "Kulikuwaje? Kwa nini uko nje? Kwa nini hakuna mtu aliyekufungulia mlango?" aliuliza kwa mshangao usioelezeka. Sauti ya mama yake ilivunjika alipokuwa akijaribu kuzungumza. "Nilila wali bila ruhusa yake. Akanambia niondoke." Aivan alisimama akiwa kama amegandishwa na baridi ya ghafla, hasira na mshangao vikigongana ndani yake. "Alisema nini?" Alizungumza kwa sauti ya chini ikitetemeka. "Ulikuwa umekaa hapa nje kwenye baridi hii kwa muda gani, mama?" aliuliza kwa huzuni. Mama yake aligeuza uso wake, aibu ikimfunika macho yake yaliyokuwa yamechoka. "Tangu saa 6 mchana," alijibu kwa sauti ya chini. "Hiyo ni karibu masaa 6 yaliyopita." Aivan alikaza ngumi zake, taya lake likikaza kwa hasira aliyokuwa akiizuia. Mama yake mzazi, mwanamke aliyemlea kwa upendo na kujitolea, amewekwa nje kama mbwa asiye na mwenyewe na mwanamke aliyekuwa amepewa nafasi ya kuwa sehemu ya maisha yao. Alimuinua taratibu, akamshika mkono kwa upole na kumuingiza ndani. Kwa mshangao wake, mlango haukuwa umefungwa. Jeni alikuwa amelala kwenye kochi, akiperuzi simu yake huku muziki ukiwa unapigwa kwa sauti ya chini. Alipomtazama Aivan akiingia, uso wake ulisimama, kisha ukabadilika kuwa mgumu alipomwona mama yake nyuma yake. "Umerudi mapema," Jeni alisema kwa sauti ya baridi akisimama. Aivan alimsogelea, macho yake yakiwa yamejaa hasira. "Kuna nini kibaya na wewe, Jeni?" alipaza sauti. "Ulimwacha mama yangu nje kwenye hali hii ya hewa kwa sababu tu alikula wali?" Jeni alizungusha macho. "Yeye kila mara anavunja sheria zangu za hapa nyumbani. Nilimwambia waziwazi asiingilie vitu bila kuuliza. Lakini yeye kila wakati anajiona eti kwa sababu yeye ni mama yako, basi anaweza kufanya apendavyo." Aivan hakuweza kuamini kile alichokuwa akisikia. "Yeye ni mama yangu, Jeni, sio mfanyakazi wako wa ndani. Yeye ndiye sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo. Hahitaji ruhusa yako kula kwenye nyumba ya mwanawe." Sauti yake ilikuwa inazidi kupanda, ikitetemeka kwa hisia. Midomo ya Jeni ilikunja kwa hasira. "Kama ataendelea kuvunja mipaka yangu, basi asije hapa kabisa." Aivan aligeuka kumtazama mama yake, moyo wake ukivunjika kwa maumivu na fedheha aliyoiona machoni mwake. "Aliyedharauliwa si wewe, Jeni. Wewe ndio uliyepita mpaka usiopaswa kuvukwa." Usiku huo ulikuwa ni wa kilio cha kimya na samahani zisizo na sauti. Aivan alimchukua mama yake hadi chumba cha wageni, akamfunika kwa blanketi zito la joto na kumtengenezea chai ya tangawizi moto kama alivyozoea kumtengenezea alipokuwa mtoto mdogo akiwa na mafua.
Alikaa pembeni mwa kitanda, macho yake hayakuacha kumtazama uso wake mweupe. Mama, alinong'ona kwa upole, akivua nywele za fedha zilizokuwa usoni mwake. Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia kinachoendelea? Mama yake alitikisa kichwa, macho yake yakiwa yamejaa machozi ya uchovu. Kwa sababu ulikuwa na furaha, Aivan. Ulimuoa mwanamke uliyempenda. Sikutaka kuharibu hilo. Nilidhani kama ningenyamaza angejifunza kunikubali. Sauti yake ilivunjika tena. Lakini hakuwahi kujaribu. Aliniona kama mzigo tu. Aivan alishika mkono wake kwa nguvu, moyo wake ukivunjika vipande vipande. Wewe sio mzigo, mama. Wewe ni mama yangu. Ulijitolea kila kitu kwa ajili yangu. Uliuza vito vyako vya harusi ili kunipeleka chuo kikuu. Ulikesha ukishona nguo za watu kulipia vitabu vyangu. Ulijinyima chakula ili mimi nile. Na sasa unachukuliwa kama mgeni kwenye nyumba ya mwanao. Sauti yake ilitetemeka, uzito wa yote ukimlemea. Hapana mama. Siwezi kuruhusu haya yaendelee. Nimekuwa kipofu kwa muda mrefu. Mama yake alijaribu kuinuka kwa hofu. Tafadhali mwanangu, usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Labda nikiongea naye. Aivan alitikisa kichwa. Hakuna cha kuongea na mtu asiye na heshima kwa wewe au kwa sisi. Usiku ulipokuwa ukiendelea, mama yake Aivan alilala kwa taabu kwenye kitanda cha wageni, amefunikwa kwa blanketi zito na kikombe cha chai ya tangawizi mikononi mwake. Aivan alikaa kando yake akimtazama kimya kimya. Baada ya muda, Aivan alitoka chumbani polepole na kuelekea sebuleni ambako Jeni bado alikuwa ameketi, mikono imekunjwa kifuani, uso wake ukiwa umejaa hasira na kejeli. Unazidi kuwa mwepesi wa kushikwa na hisia, alisema kwa sauti ya dharau alipomwona akiingia. Yeye huwa anajifanya mhanga kila wakati na wewe unamwamini. Sauti ya Aivan ilikuwa ya chini, baridi na thabiti. Jeni, wewe ni mke wangu. Lakini yeye ni mama yangu. Na kama kuwa mwana mzuri kwako ni tishio, basi hukuwahi kuwa mke mwema hata siku moja. Alimtazama kwa macho ambayo hayakuwa na huruma tena, kama vile alikuwa akimwona kwa mara ya kwanza. Wewe si yule mwanamke niliyekuwa nadhani nimeoa. Jeni alifoka, kwa hiyo sasa unamchagua yeye badala yangu? Aivan alimtazama kwa makini, macho yake yakiwa yamejaa uchungu na msimamo. Ninachagua utu, huruma, heshima, vitu ambavyo wewe umeviacha. Wewe ulitaka nichague, sasa nimeshaamua. Kwa mara ya kwanza, Jeni alionekana kupoteza ule ujasiri wa awali. Macho yake yalitetemeka kwa wasiwasi. Huwezi kuwa serious, alisema kwa sauti ya woga. Nipo serious kabisa, Aivan alijibu kwa sauti ya mwisho. Na kama unaweza kumtelekeza mwanamke aliyenilea, siwezi kuwa na wewe tena kwenye ndoa hii. Asubuhi ilifika ikiwa na kimya kizito. Jua la Tanga lilichomoza kwa upole kupitia mapazia ya chumba cha kulala, likimulika uso wa Aivan aliyekuwa ameketi mezani akitafakari. Mama yake alikuwa bado amelala kwenye chumba cha wageni, bado akipata nafuu kutokana na baridi ya jana usiku. Jeni alisimama upande wa pili wa meza, mikono ikiwa imekunjwa, akitarajia labda msamaha au angalau maelewano. Lakini hapakuwa na maneno. Badala yake, Aivan alimkazia macho kama vile alikuwa akijaribu kumkumbuka alivyokuwa awali. Hukuwa hivi tulipokutana, alisema kwa sauti ya chini. Ulikuwa unacheka naye. Ulisema unamkubali kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo. Lini yote haya yalibadilika? Jeni alizungusha macho na kusema kwa sauti kali. Wakati alipoanza kuingilia kila kitu. Nyumba yetu. Maisha yetu. Wewe kila mara uliweka yeye mbele, Aivan. Nilihisi kama mgeni. Aivan alijisogeza mbele, sauti yake ikiwa kali sasa. Hakujingiza. Alikuwa anakuja pale alipokaribishwa. Alinyamaza ulipodharau chakula chake, ulipomkebehi, ulipokatiza mazungumzo yake. Ulimdharau mara kwa mara na bado hakulalamika kwangu hata siku moja.
Aivan aligonga meza kwa ngumi, maumivu kifuani yakimlemea kama mawimbi ya bahari. Yeye ndiye aliyenifanya niwe hivi. Hukunioa kutoka hewani. Ulinioa nikiwa nimelelewa na mwanamke huyo. Na kama huwezi kumheshimu yeye, hujawahi kuniheshimu mimi. Macho ya Jeni yalivimba kwa hasira. Kwa hiyo unavunja ndoa yetu kwa sababu nilimwambia mama yako asifanye apendavyo nyumbani kwangu? Aivan alimtazama kwa mshangao, hajawahi kuona kiasi hicho cha ukosefu wa majuto. Hapana, alisema. Ninavunja ndoa hii kwa sababu ulinionyesha sura yako halisi. Na sio mtu ninayemtaka alee watoto wangu. Mama yangu hangeweza kamwe kunilea ili nikuwe mtu usiye na huruma. Sauti ya Jeni ilipanda sasa ya kukata tamaa. Kwa hiyo unafikiri yote haya ni kosa langu? Kwamba nilimchukia bila sababu? Alinifanya nijisikie mdogo. Njia uliyomtazama, ulioongea naye, kama vile mimi sikuwepo. Hakuna mwanamke anayependa kuwa wa pili kwa mama mkwe. Aivan alitikisa kichwa polepole, sauti yake ikiwa imejaa maumivu. Wewe mwenyewe ndio ulijifanya wa pili. Upendo sio mashindano. Moyo wangu ulikuwa na nafasi kwa wote wawili, lakini wewe ukaufanya uwanja wa vita. Alisimama kwa uthabiti. Nimeshaamua. Leo nitazungumza na wakili wangu. Ndoa hii imekwisha, Jeni. Jeni alirudi hatua moja nyuma, macho yake yakiwa yamejaa mshangao. Huwezi kuwa na maana hiyo, eh? Aivan aligeuka taratibu akamgeuzia mgongo. Na maana kila neno. Ulinilazimisha kuchagua. Na nimechagua mwanamke aliyenilea kwa upendo, si yule aliyewahi kujaribu kuvunja. Aivan alisimama uani, mikono ikiwa imekunjwa kwa nguvu huku jua la asubuhi likiwa limeanza kutoa miale yake hafifu ya baridi. Mama yake alikuwa ameamka muda mfupi uliopita, akiwa amejifunika shuka lake huku akinywa tena chai ya tangawizi aliyomwandalia. Alimfuata polepole, hatua zake zikiwa za heshima na uzito ule ule aliokuwa nao maisha yake yote. Mwanangu, alitoa sauti kwa upole, unatetemeka. Aivan aligeuka na kujaribu kutabasamu, lakini macho yake yalianguka na huzuni. Mama, samahani. Nilipaswa kuona haya mapema. Yote aliyokuambia, jinsi alivyokutendea, nilipaswa kukulinda. Mama yake alinyosha mkono akamshika mkono wake kwa upole. Hukuwa na njia ya kujua. Alikuwa tofauti ukiwa karibu. Alingoja mpaka uondoke ndipo aonyeshe uso wake halisi. Sauti yake ilivunjika, machozi yakimjaa. Nilikaa kimya kwa ajili ya furaha yako. Aivan alipiga magoti mbele yake akishika mikono yake kwa nguvu. Kukaa kwako kimya kulikaribia kukuua, mama. Siwezi kuishi nikijua nilikuruhusu uteseke namna hiyo. Nakumbuka nilipokuwa na miaka 12, baada ya baba kufariki, nilikuahidi kuwa siku moja nitakutunza. Na nimefeli. Mama yake alipiga magoti pia, akamkumbatia kwa nguvu huku mwili wake ukitetemeka. Hujafeli. Umejitahidi, Aivan. Ni kwamba moyo unapopenda unaweza kuwa kipofu. Na sikutaka kuwa sababu ya moyo wako kuvunjika. Aivan alimkumbatia kwa nguvu zaidi, machozi yakitiririka. Wewe hujawahi kuwa tatizo, mama. Kamwe huwezi kuwa. Wewe ndio ulinifundisha upendo, uaminifu, kujitolea. Yeye aliona nguvu zako kama tishio, lakini mimi naiona kama msingi wangu. Mchana huo, baada ya nyumba kuwa kimya tena, Aivan alipiga simu kwa wakili wake. Jeni alikuwa amekaa chumba cha juu kimya, akivuta pumzi nzito, macho yakiwa yamejaa butwaa. Hakuna mabishano tena. Hakuna kupaza sauti. Aivan alikuwa mtulivu, mwenye msimamo na hakutoa nafasi ya maelewano. Nataka kuanza taratibu za talaka, Aivan alisema kwa uwazi kwenye simu. Tofauti zisizoweza kusuluhishwa na ukatili wa kihisia dhidi ya familia yangu. Wakili wake aliuliza maswali yote muhimu na Aivan alijibu kwa utulivu. Alipomaliza, Jeni alivunja ukimya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndiyo basi hivyo tu. Unatupa ndoa yetu?
Aivan alimkazia macho, sauti yake ikiwa imejaa huzuni sasa, si hasira. Wewe ndo ulitupa siku ile uliomfungia mama yangu mlango na kumwacha agandamie nje kwenye baridi. Mimi ninalifunga hili sura ambalo wewe tayari uliliteketeza kwa moto. Asubuhi iliyofuata ilikuwa ya ukimya mzito, mzito wa huzuni na uamuzi wa mwisho. Aivan alisimama mbele ya dirisha la chumba cha kulala akitazama jinsi umande unavyeyuka kwenye paa za nyumba jirani. Kwa mbali alimwona mama yake bustanini akiwa amevaa shuka lake huku akipiga magoti mbele ya mashina ya waridi waliopanda pamoja waliponunua nyumba hiyo kwa mara ya kwanza. Alihama polepole kama vile akijaribu kudai nafasi ambayo haijawahi kumkaribisha kwa kweli. Moyo wa Aivan uliuma alipomtazama. Niliwezaje kuruhusu haya yatokee, aliwaza. Niliruhusuje mwanamke aliyenishika mikono miaka yote hii ateseke kama mgeni? Alikuna uso wake kwa mkono wake wa kulia na kuvuta pumzi ndefu. Moyo wa familia yao haukuwa tena kwenye ndoa yake, bali kwenye upendo wa mama aliyemlea. Ndani, Jeni alikuwa bado amelala kwenye chumba kikuu, mikono ikiwa imekunjwa, uso wake ukiwa wa kushangaa. Alimjua Aivan kuwa mwanaume wa misingi, lakini hakuwahi kudhani atashikilia misingi hiyo dhidi yake. Alikuwa amewaza mambo mengi ya kusema, maneno ya kugeuza hali, lakini hakuna kilichofanya kazi. Aivan hakupaza sauti. Hakupigana. Alikuwa amemaliza. Wewe kweli unaenda kufanya haya? Aliuliza alipomwona akiingia chumbani tena. Hakumjibu mara moja. Badala yake alichukua begi dogo na kuliweka kitandani. Ndiyo, alisema kwa upole. Umeharibu zaidi ya unavyoweza kuona, Jeni. Na siwezi kufumba macho tena. Siwezi kuishi na mtu anayemchukulia mama yangu kama takataka. Sauti ya Jeni ilipanda ya uhasama. Yeye kila mara alikuwa kikwazo. Hakutupa amani. Macho ya Aivan yaligongana naye, tulivu lakini yakiwa hayasomeki. Mwenye kutunyima amani hapa nyumbani ni wewe. Sauti ya Jeni ilianza kutetemeka sasa, hofu ikianza kuchomoza. Kwa hiyo utaondoka tu? Kuachana na kila tulichojenga? Aivan alimsogelea, sauti yake ikiwa tulivu lakini ikichoma kama mkuki. Tulijenga nini, Jeni? Kwangu mimi naona majivu tu. Mama yangu, mwanamke aliyenilea toka chini, alijinyima kila kitu ili niweze kusoma. Na wewe uliapa kuwa nami, ulimfanya awe mfungwa kwenye nyumba yangu. Nilikwambia toka mwanzo kwamba yeye ni sehemu ya moyo wangu. Lakini wewe ukafanya kila kitu kunipambanisha naye. Hata baada ya kushindwa hukuwahi kuacha. Ulimsubiri niondoke ndipo umuumize. Huo sio upendo, Jeni. Huo ni ukatili. Na sitaruhusu ukae tena chini ya paa hili. Jeni alimkazia macho, machozi yakiwa yametanda. Si ya majuto, bali ya kutambua kuwa sasa ni kweli. Utajutia haya, Aivan, alinong'ona. Lakini Aivan alitikisa kichwa taratibu. Hapana. Najutia tu kuwahi kufikiria kuwa wewe ungeweza kunipenda bila kuharibu nilikotoka. Kesho uwe umeondoka. Ilipofika jioni, nyumba haikuonekana tena kama makazi ya familia. Ilikuwa kama jumba la kumbukumbu la huzuni, likiangazia maneno yote ambayo hayakuwahi kusemwa lakini yalikuwa yakihitaji kusemwa kwa miaka mingi. Jeni alizunguka kwa hasira iliyofichwa akikusanya vitu vyake. Kila kitu alichopakia kilionekana kuwa na kumbukumbu yake, picha ya harusi ambayo zamani ilikuwa ishara ya ahadi, sasa ilikuwa onyo, skafu ya hariri aliyozawadiwa na Aivan kutoka safari yake ya kwanza ya kibiashara sasa haikuwa na maana yoyote. Alitazama kuta, fanicha na vitu vidogo walivyovinunua pamoja. Na kwa mara ya kwanza alitambua kuwa hakuna hata kimoja kilichowahi kuwa cha upendo wa kweli. Aivan hakumpoteza kwa siku moja, aliumizwa kwa muda mrefu, akavumilia sana mpaka akaamua kutokomeza yote. Alipozipa begi lake la mwisho zipu, alizungusha macho kuangalia chumba kwa mara ya mwisho. Alikuwa hajui kama kile kilichomkaba koo ni huzuni au majuto. Lakini ndani ya nafsi yake alijua haya hayakuwa adhabu. Hii ilikuwa matokeo.
Chini, Aivan alikuwa ameketi kwenye kochi na mama yake. Blanketi laini lilifunika miguu ya mama na mkononi alikuwa ameshika bakuli la supu moto. Hakuongea sana, lakini macho yake yalikuwa yakimwangalia Aivan kwa wasiwasi. "Una uhakika huu ndio uamuzi sahihi?" aliuliza, sauti yake ikiwa tulivu lakini yenye mzigo wa hofu. Aivan aligeuka kumtazama, akavuta pumzi ndefu. "Mama, nilikosea mara ya kwanza. Nilidhani nimeoa mtu ambaye angekuwa upande wangu, mtu ambaye angelewa wewe unamaanisha nini kwangu. Lakini nilikosea. Yeye hakutaka kuwa sehemu ya familia hii, alitaka kuifuta." Mama yake alishusha macho, maumivu yakionekana usoni mwake. "Sitaki uishi peke yako kwa sababu yangu, Aivan. Mimi nimeishi maisha yangu. Wewe bado una mengi ya kuishi mbele yako." Aivan alimshika mkono kwa upole. "Ningependelea kuishi peke yangu nikiwa na dhamira safi kuliko kutumia hata dakika moja na mtu anayekufanya uteseke kimya kimya." Rafiki yangu msikilizaji, kabla hatujaendelea na simulizi yetu hii, naomba ulike video yangu ili unipe nguvu ya kuendelea. Asante sana rafiki. Basi usiku ulipoingia, Jeni alishuka ngazi huku akikokota mabegi yake. Macho yake yalikuwa mekundu, lakini taya lake lilikuwa limekaza kwa kiburi. Alisimama mbele ya Aivan na mama yake akisubiri labda ishara yoyote, ombi, majuto, hata masharti. Lakini Aivan hakutikisika. Alikaa kimya, akionekana kama jiwe. "Sikutaka haya yaishie hivi," Jeni alisema kwa sauti dhaifu. "Lakini umechagua." Aivan alisimama, akatembea hadi mlangoni na kuufungua bila kusema neno. Ukimya wake ulikuwa na sauti kuliko kilio. Alipoondoka na kufunga mlango, ilikuwa kama amefunga sura ya maisha yake ambayo hakuwa na haja tena nayo. Kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi, amani ilirudi nyumbani. Sio ile amani ya uongo inayotokana na kukanyaga maganda ya mayai, bali amani ya kweli, tulivu, ya utulivu wa ndani inayojaza kila kona. Asubuhi yake, Aivan aliamka mapema na kumwandalia mama yake kifungua kinywa cha heshima, ndizi zilizochemshwa, vipande vya parachichi na pilipili ya kupaka aliyokuwa akiipenda. Mama yake alicheka alipomwona anakosa kata kata za kitunguu vizuri. "Bado hujui kukata kitunguu," alimtania kwa sauti ya furaha. Aivan alicheka polepole akiweka sinia mezani. "Hiyo ni kwa sababu nilikuwa naangalia tu wewe ukifanya kila kitu. Ulifanya ionekane rahisi." Mama yake alipumua kwa kina akamshika mkono. "Unafanya zaidi ya kutosha sasa. Umefanya kilicho sahihi, Aivan. Natamani tu isingefika hapa." Aivan alitazama mikono yao iliyoungana. "Nami pia, mama. Lakini wakati mwingine hatujui kuwa tupo mahali pabaya mpaka kuendelea kukaa pale kunauma zaidi kuliko kuondoka." Mchana huo walitembea mtaa kwa mtaa kama walivyokuwa wakifanya zamani kabla ya ndoa. Wakati mwingine Jeni alikuwa akikunja uso kila alipoona mama mkwe wake kitembea naye. Lakini sasa hakuna macho mabaya, hakuna kauli mbaya, ni hatua za utulivu, vicheko na kumbukumbu walizowahi kushiriki. Aivan alisimulia kuhusu utoto wake na mama yake akajaza mapengo ambayo hakuwahi kuyaelewa. Alimwambia jinsi alivyokuwa analia usiku alipokataa kula na kwamba aliwahi kutembea kwa saa 4 kutafuta shule ambayo ingewakubali bila ada. "Wewe ulikuwa kila kitu nilichokuwa nacho, Aivan," alisema wakiwa wamesimama chini ya kivuli cha mti wa embe. "Na sasa kukuona ukiwa mwanaume huyu, najivunia hata kama ilikulazimu kulipa gharama." Aivan alimtazama kwa upendo, sauti yake ikiwa imara lakini yenye joto. "Hakuna kilicho na thamani kama heshima yangu au heshima yako. Nimejifunza sasa. Natamani ningelijua mapema." Jioni ilipowadia, Aivan aliketi kwenye piano sebuleni akipiga wimbo wa taratibu ambao mama yake alikuwa akiimba alipokuwa akipika. Mama yake alisimama mlangoni, mikono imevukwa kifuani, akitabasamu, moyo wake ukiwa umejaa furaha ya kimya. Nyumba hiyo ilikuwa imerudia kuwa ya joto tena. Uwepo wa Jeni haukuwahi kuleta amani, bali hofu. Kuondoka kwake kulikuwa si tu afueni, bali ukombozi.
Aivan alikuwa amejenga maisha kwa msingi wa kujinyima na kuachilia, sasa alikuwa anayaumba kwa ukweli. Simu yake iligonga, ujumbe kutoka kwa Jenny. Natumaini sasa umefurahi. Alitazama ujumbe huo kwa muda kisha akaufuta kimya kimya. Furaha, alitambua, haikuwa katika mtu mwingine kumkubali, bali katika kumheshimu mtu aliyesimama naye alipokuwa hana kitu. Mama yake alikuwa amempa kila kitu. Na sasa Aivan aliapa moyoni mwake kuwa hataacha kamwe amwone kama mzigo tena. Wiki 3 zilikuwa zimepita tangu Jenny atoke kwenye maisha ya Aivan. Na katika siku hizo tulivu za uponyaji, jambo fulani ndani ya Aivan lilianza kutulia. Hasira ambayo hapo awali ilikuwa ikimuchemka moyoni ilianza kufifia, ikibaki kama azimio thabiti. Na huzuni ya kuvunjika kwa ndoa ikabadilika kuwa utulivu wa ndani. Aliweka ratiba yake sawa, alijikita kazini, lakini la muhimu zaidi, alidumu karibu na mama yake. Kila asubuhi ilikuwa na kicheko chake jikoni. Kila usiku ulihitimishwa na mazungumzo marefu kwenye baraza, mazungumzo kuhusu maisha, kujitoa, upendo na makosa. Kulikuwa na amani katika nyakati hizo. Lakini pia kulikuwa na uchungu, hasa alipotafakari ni muda gani ulipotea kati yao kwa sababu ya kiburi, ukatili na ukimya. Hakumkumbuka Jenny kwa namna ya mtu anayemkosa aliyempenda. La hasha. Alimkumbuka kama kivuli cha ndoto aliyowahi kuiamini, picha ya mtu aliyedhani alijenga naye maisha. Lakini sasa alikuwa ameamka. Jenny, kwa upande mwingine, alikuwa mbali sana na amani. Ghorofa mpya aliyohamia ilimjia kama gereza, baridi, mbali na isiyo na uhai. Kioo kilimwonyesha uso wake, uso uliowahi kung'aa kwa kiburi, sasa ukiwa umejaa mashimo ya majuto. Kila siku alikagua simu yake akitafuta ujumbe kutoka kwa Aivan, hata matusi, hata hasira. Lakini ilibaki kimya. Hakutarajia kuwa Aivan atabadilisha kufuli haraka vile. Hakutarajia akose hisia. Na la zaidi, hakutarajia kuwa peke yake kweli na kikamilifu. Marafiki waliowahi kuvutiwa na ndoa yake hawakupiga tena simu. Ule umaarufu alioujenga juu ya ndoa yake sasa uligeuka kuwa ukimya unaoumiza. Alipojaribu kujitetea, majina yake yaliwekwa kando. Sauti za watu zilianza kusambaza ukweli juu ya jinsi alivyomtendea mama mkwe wake, na hata wale waliowahi kumwonea wivu sasa walikwepa hata kumwangalia. Kila alipofikiri usiku ule, Aivan alirudi mapema na kumkuta mama yake akiwa nje, akitetemeka, mwenye uaminifu, mwenye upendo. Hangeweza kuondoa picha hiyo kichwani. Sikukusudia yafike mbali hivyo, aliambia kioo. Lakini moyoni mwake alijua alitaka yafike hapo. Nyumbani, Aivan alipokea barua imeandikwa kwa mkono, imekunjwa kwa ustadi. Ilikuwa ni kutoka kwa Jenny. Alisoma kimya akiwa kando ya moto wa jiko la mkaa, mama yake akiwa pembeni akishona kwa ustadi. Ninajua huwezi kunisamehe, barua ilisomeka. Lakini natumaini siku moja utaelewa. Sikuwahi kujua jinsi ya kupenda nilikotoka. Nilimwona mama yako kama mshindani, si kama familia. Na kwa hilo nimeharibu kila kitu. Maneno hayo yalikuwa ya kweli, lakini yalikuja kuchelewa. Aivan alikunja barua hiyo na kuiweka ndani ya drawer bila kusema neno. Mama yake aliuliza kwa upole, imetoka kwake? Alitikisa kichwa. Anajuta sasa. Mama yake hakujibu mara moja. Kisha alinong'ona, majuto hayafuti ukatili, mwanangu. Ulimpa nafasi ya kupenda, yeye alichagua kuumiza. Aivan alimtazama, heshima ikionekana wazi usoni mwake. Na wewe mama, ulinipenda hata pale palipouma. Huo ndio upendo pekee ninaotaka karibu nami sasa. Miezi iliendelea kuyoyoma. Na kwa kila siku iliyopita, Aivan alihisi sehemu ya nafsi yake ikirudi. Aliweza kucheka kwa urahisi sasa, kwenye vicheko vya kawaida na mama yake, kwenye harufu ya mkate mpya jikoni na jinsi jua lilivyocheza kwenye bustani ya mimea aliyopanda mama yake. Nyumba iliyokuwa na mvutano sasa ilikuwa na joto la kweli. Mama yake hakuwa tena chanzo cha migogoro, bali moyo wa nyumba hiyo, kama ilivyokuwa zamani.
Siku moja alasiri, mama yake akiwa amelala kwenye bembea ya baraza, Aivan alimtazama kwa tabasamu la huzuni tamu. Mistari usoni mwake haikuwa tu ishara ya uzee, bali ya uvumilivu. Kila mvi ilikuwa ni sadaka. Kila mkunjo wa ngozi ni kumbukumbu ya mapambano. Nilipaswa kufanya zaidi mapema, alinong'ona, ingawa mama yake alikuwa amelala. Lakini sasa naona yote na sitasahau tena. Baadaye jioni ile, Aivan aliwaalika marafiki wachache wa zamani kwenye chakula cha usiku. Watu waliomjua mama yake zamani alipokuwa akiendesha kibanda cha kuuza vitumbua na uji ili kulipia ada ya shule yake. Walipoketi mezani wakila na kucheka, mama yake akawa kiini cha kila hadithi. Unakumbuka jinsi alivyokuwa akipiga kelele kutoka mtaa wa pili akikuita kurudi nyumbani baada ya shule? Mmoja alicheka. Alikuwa hajali kama marafiki zako walikuwepo, lazima angerudisha mtoto wake nyumbani hata kwa bakora. Hata mama yake alicheka akitikisa kichwa. Nilikuwa na mtoto mmoja tu, alisema kwa upole. Sikuwa tayari kumpoteza kwa dunia. Aivan aliangalia meza hiyo, sura zile alizojua toka utoto wake, na akahisi kitu kikikaa vizuri moyoni mwake. Hiki ndicho familia. Sio picha za harusi. Sio heshima ya nje, bali ukweli wa ndani uliopikwa kwa upendo wa kweli. Usiku ulipofika na wageni walipokuwa wameondoka, Aivan na mama yake walikaa pamoja sebuleni wakinywa kakao moto. Mama, Aivan alianza kwa sauti ya taratibu. Sijui kama nitawahi kuwa tena. Lakini kama nitaoa, basi itakuwa kwa mtu anayekuona kama baraka, si kama mzigo. Mtu anayejua kuwa barabara niliyopita kuwa mwanaume ilijengwa na mikono yako. Mama yake alimgusa shavu kwa upole. Mwanangu, alisema, kile nilichotaka maishani ni kukuona unapendwa na unapenda bila aibu. Sihitaji kingine. Aivan alimtazama machoni, sauti yake ikiwa nzito kwa hisia. Ulikuwa sahihi siku zote. Upendo unaokulazimisha kuficha au kuumiza wengine si upendo kabisa. Mama yake alitikisa kichwa polepole, akiegemea kwenye kiti chake kwa pumzi ya utulivu. Umejifunza, Aivan. Si kila mwanaume hujifunza. Na katika utulivu uliotawala, Aivan akaapa kwa kimya, kwa uhakika, kuwa maisha yake yote yaliyobaki atamlinda mwanamke aliyemlinda hata wakati dunia ilimgeuka. Mwaka mmoja ulikuwa umepita tangu Jeni kuondolewa kwenye maisha ya Aivan. Na katika kipindi hicho mambo mengi yalibadilika. Mengine yalipona, mengine yakakomaa kuwa kweli ambazo Aivan angebeba maisha yake yote. Biashara yake ilikuwa. Wateja walimsifu kwa kuwa na msimamo mpya, ule utulivu na mwelekeo uliokuwa hauna mawaa. Lakini kilicho muhimu zaidi si mafanikio ya kibiashara, bali uhusiano wake na mama yake uliokuwa sasa hauyumbishwi na kitu chochote. Hawakuwa tena watu wa kutembea kwa tahadhari kwenye nyumba yao. Hawakuhitaji tena kunyamaza ili kuepuka migogoro. Walitembea pamoja, walicheka pamoja, walikula bila uoga, walilia pale palipohitajika, lakini kwa uhuru. Walikwenda pamoja kijijini alikozaliwa mama yake, wakatembelea nyumba ya udongo aliyokulia. Wazee waliokuwa bado hai walimkumbuka, walikumbuka jinsi alivyopambana kwa miguu mitupu kusafisha kanisa na kuuza maandazi kando ya barabara ili mwanawe apate ada. Walimkaribisha kwa shangwe. Wakamshangilia. Wakamzunguka kwa upendo kama shujaa wao. Aivan alishika mkono wake kwa fahari na kusema mbele ya wote, "Mama, haya ndiyo mavuno yako. Ulipanda kwa maumivu, sasa unavuna kwa heshima." Mama yake alilia kwa furaha, kichwa chake kikiegemea bega la mwanaye, huku akimwomba Mungu kwa sauti ya chini. Asante Bwana. Nimeliona jua langu kabla ya kufunga macho. Na siku hiyo, Aivan alielewa jambo la kudumu na la milele: hakuna mafanikio yoyote duniani yatakayozidi thamani ya kumwona mama yako anaheshimiwa hadharani kwa jasho lake. Waliporudi Tanga, maisha yaliendelea kwa amani. Jeni aliyekuwa akijivunia maisha ya ndoa ya kifahari, sasa alikuwa kivuli wa zamani wake. Bila msaada wa Aivan, maisha yake yaliporomoka.
Kila kitu alichokuwa amejenga juu ya majivuno na udhibiti kilianza kuporomoka. Alianza kuuza vito na vitu vya kifahari ili kulipa kodi ya nyumba. Marafiki wake waliokuwa wakimwonea wivu walinyamaza. Habari ya alivyomtendea mama wa Aivan ilisambaa kimya kimya kwenye mizunguko yao ya kijamii. Na sasa watu waliokuwa wakimwangalia kwa wivu walimkwepa hata kumtazama machoni. Aliwahi kujaribu kumfikia tena Aivan, sio kwa hasira, bali kwa sauti ya majuto ya kweli. "Ninakosa kile tulichokuwa nacho," aliandika. "Natamani ningekuwa tofauti." Aivan alisoma ujumbe huo kisha akafuta bila kujibu. Alikuwa tayari amejifunza kwamba daraja lililochomwa kwa makusudi halijengwi tena. Msamaha ni wa ndani, lakini baadhi ya milango hubaki imefungwa. Usiku mmoja tulivu, Aivan na mama yake walikuwa wamekaa nje, chini ya anga lililokuwa limejaa nyota. Moto mdogo wa mkaa uking'aa mbele yao, ukitoa joto la upole. Mama yake aliegemea bega lake akapumua kwa kina. "Daima umekuwa furaha yangu, Aivan," alisema kwa sauti ya utulivu. "Hata nilipokuwa sina kitu, nilikuwa na wewe." Aivan alitabasamu, macho yake yakiwa yamejaa heshima. "Na mimi, mama, nitakuwa mwanao kabla ya kuwa chochote kingine. Hakuna mwanamke atawahi kuja mbele ya mikono iliyonilisha wakati dunia ilinifungia mlango." Mama yake alimtazama kwa macho yaliyojaa usingizi na utulivu. "Kama hivyo ndivyo unavyosema, basi nimeshaishi maisha yaliyojaa maana." Upepo ukavuma kwa upole, ukitikisa majani, ukibeba sauti za huzuni za zamani na ushindi wa utulivu wa sasa. Aivan akafumba macho, akashikilia tukio hilo kama kiapo cha moyo. Katika magofu ya maumivu aliyowahi kupitia, alikuwa amejenga jambo lisilovunjika, maisha ya kweli yaliyojaa ukweli, upendo na heshima. Na hilo ndilo lililobaki. Rafiki yangu unayenisikiliza, je, wewe ungemchagua nani kati ya mke wako na mama yako? Mafunzo ya simulizi hii: Heshimu na linda wazazi wako, ndiyo msingi wa maisha yako. Upendo wa kweli hujengwa juu ya heshima, huruma na kujitolea. Wazazi ni msingi wa maisha yetu na kamwe hawapaswi kudharauliwa au kusahauliwa kwa sababu ya mahusiano mapya. Na juu ya yote, mapenzi ya mzazi ni ya kudumu, yanaendelea hata pale dunia inapogeuka dhidi yako. Naomba ulike video yangu na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu. Asante sana. Nakupenda sana na uwe na siku njema.